E bwana mwanafamilia wa Shamba Hub Tanzania, tumekuwa tukipokea maswali mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku au bata mzinga. Wengi wanahitaji kufuga, lakini wanajiuliza ya kwamba kati ya kuku na bata mzinga, wepi rahisi kufuga, wepi wana faida kubwa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo watu wanataka kuanza kufuga lakini hawajui ni kipi waanze kufuga. Sasa hapa inategemea na malengo yako pamoja na mazingira. Lakini bata mzinga wanaweza kuwa na faida kubwa kuliko hata kuku kwa ujumla. Sasa tuangalie tofauti muhimu za kuzingatia kati ya bata mzinga pamoja na kuku. Tukianza kwenye faida, bata mzinga wana faida kubwa katika kuuza kwake kwa maana ya bei. Wanakuwa pia wakubwa haraka, nyama nyingi kwa ndege mmoja. Mahitaji sokoni pia yanaongezeka, lakini bado ushindani ni mdogo kuliko kuku. Changamoto zao ni gharama ya chakula ni kubwa zaidi kuliko kuku. Wanahitaji uangalizi mkubwa na wa karibu, hasa wakiwa wadogo, na ni dhaifu sana wakiwa na umri huo. Lakini soko la bata mzinga linaweza kuwa la msimu, linapanda sana wakati wa sikukuu. Kwa upande wa kuku, faida yake ni kwamba soko la uhakika kila siku, nyama na mayai vinahitajika sokoni. Rahisi kufuga hata kwa wanaoanza. Gharama ya kuanza ni ndogo ukilinganisha na ufugaji wa bata mzinga, lakini pia wanazaliana haraka. Changamoto za kuku ni kwamba ushindani ni mkubwa sokoni. Faida kwa kila kuku mmoja ni ndogo ukilinganisha na bata mzinga. Hitimisho ni hili: kama unataka biashara ya kila siku yenye mzunguko wa haraka, basi kuku ni bora kuliko bata mzinga. Na kama unataka faida kubwa kwa kila ndege na hatari zaidi, basi bata mzinga unaweza kuwa na faida zaidi kwako. Ushauri mdogo wa uzoefu wa ufugaji sasa ni huu. Wafugaji wengi wanaofanikiwa hufanya hivi: wanaanza na kuku. Hapa tunazungumzia kuweza kujifunza na kuweza kupata mtaji, lakini hapo baadaye wanaongeza bata mzinga kwa faida kubwa zaidi. Endelea kufuatilia makala zetu mbalimbali za kilimo na ufugaji kupitia Shamba Hub Tanzania. Mimi ni Sauti Biego, tufuatilie kupitia YouTube, Facebook, Instagram pamoja na TikTok kama Shamba Hub TZ au Shamba Hub Tanzania.